Dani, wiki yako kwanza ilikuwaje?
Kwenye Azam TV. Kama kawaida mimi sijapitwa na Karasevda wala sijapitwa na Ertugrul. Yeah, unataka kusikia nini yani?
Mambo ni mazuri. Kuna mengi nataka kuyasikia.
Kuna kitu cha Feriha umekiona?
Bwana, Feriha ni hatari.
Feriha inatishia amani ujue.
Feriha ni hatari, nzuri sana.
Nilikuwa nawaza ile saa moja mimi itakuwaje, lakini saa moja mimi niko kwenye TV ya Halima.
Na ukiachana na hilo tena hapo, Dani umegusia sehemu nilikuwa nataka niongelee.
Naangalia Feriha.
Kwanza tumepata mapokeo mazuri, tunashukuru sana kwenye tamthilia ya Feriha.
Sana.
Watu wengi wameonyesha kuvutiwa nao ilivyokuja kwa lugha ya Kiswahili.
Yep.
Na tumekuwa tukipata maswali, jamani, mimi saa 1 inawezekana niko njiani, naionaje Feriha?
Kwenye foleni nini? Ndio.
Saa 1 mimi naangaliaje Feriha? Sijafika nyumbani saa 1 mimi napika wali nazi, naangaliaje Feriha?
Jiko la mkaa nje huko.
Jibu ni rahisi sana. Feriha kama zilivyokuwa tamthilia nyingine ina marudio ambayo ni marudio rafiki.
Yep. Tena mengi sana.
Tumeweka nyakati tofauti ili kama umeshindwa kuona saa 1, saa 5 usiku kwanza unaiona. Yaani saa 1 pale kama umeshindwa kuiona Feriha jamani, saa 5 usiku ikiisha tu Ertugrul tunakuja pale na Feriha.
Baada ya Ertugrul pale.
Ile episode ilionyesha saa 1 inarudiwa saa 5 usiku.
Yeah.
Lakini kama umekosa pia saa 5 usiku au kama umenogewa ile sehemu ya siku imekuvutia sana, kesho yake saa 2 asubuhi tunaionyesha.
Ndio.
Ukiachana na saa 2 asubuhi, labda unafanya kazi ya ulinzi usiku unakuwa busy nini nini, saa 9 jioni.
Halima unanisema ni mlinzi mimi MCL.
Saa 9 jioni pale tunaionyesha ya. Na kutokana kwamba Feriha inarudiwa saa 9 jioni.
Hivi saa 9 ni alasiri au jioni?
Saa 9 alasiri ya.
Ni unanifokea Halima.
Kutokana na kwamba Feriha inarudiwa saa 9 alasiri, Sultan sasa haitoanza marudio yake saa 8:30, inaanza saa 8 kamili.
Yeah. Okay.
Kwa mpango huu Dani, utakosa kweli kuangalia Feriha?
Siwezi kukosa.
Ukikosa umependa.
Kabisa.
Na ukikosa utakuwa unatufokea.
Sasa mimi au mtazamaji?
Yoyote atakayekosa.
Sawa sawa. Halima, wiki yako ilikuwaje?
Feriha ni
Najua ulikuwa busy sana wiki.
ya wiki yangu mimi bwana ilikuwa busy, niko busy busy, hata mitandaoni kidogo nimekuwa adimu adimu, nilikuwa
Ya, nashangaa last scene yako sijui lini ile.
last scene kwanza sina mimi, huwezi ukaona.
Ya kule kwenye Instagram, sio kwenye WhatsApp.
Instagram kuna last scene.
Basi tuache.
Anyways, mimi ilikuwa vizuri, nilikuwa sana ni busy katika masuala mazima ya kuongeza ujuzi kuhusiana na masuala mazima ya hali ya hewa.
Weather.
Yeah, weather katika mambo ya kuleta taarifa za hali ya hewa kule.
Okay? Kwamba mawingu yamebadilika rangi, mnapewa rangi mpya za mawingu au?
Tumerudishwa shule. Tumerudishwa shule kidogo, tunapigwa pigwa brush. Kwa hiyo watu jamani watarajie mambo mazuri kwenye taarifa zetu za hali ya hewa kupitia UTV, kwenye taarifa habari ya saa 2 usiku, kwenye Alasiri Lounge ya saa 9 jioni, saa 9 alasiri kwenye Morning Trumpet na kwenye Adhuhuri watarajie mambo mazuri, maana kikosi cha utabiri wa hali ya hewa Azam TV kimeenda kupigwa msasa na wataalamu wa mambo ya utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Yeah. Morning trumpet kule. Yeah. Nawakubali sana. Huwa nawakubali. Unataja mkoa bila kuangalia, unasema hapa patakuwa na joto, ukija huku sijui kisulisuli.
Hivyo hapana, tunaga mambo ya kisulisuli. Yeah.
Mna mbwembwe kwenye weather nyinyi.
Amna, unajua nini? Taarifa za hali ya hewa ni taarifa muhimu sana na za msingi katika maisha yetu, kwa sababu zinatufanya tuweze kujipangilia na kujua kama kuna hatari yoyote inakuja, ili tuweze kujiandaa, kujiweka sawa.
Kabisa.
Kama kuna mafuriko, unajua hapa leo jangwani hapapitiki.
Mjomba wangu ni mvuvi, anawafuatilia sana yani.
Yeah, ni muhimu sana. Kwa ni taarifa ambazo zinatakiwa zitangazwe kwa weledi wa hali ya juu na uhakika na umakini wa hali ya juu.
Kujua baharini au ziwani kukoje.
Kwa hiyo ndio maana mafunzo ya hapa na pale yanakuwa yanaendelea ili kututia
No. Umetumia maneno magumu magumu, sio kataja mkurabita tu, maneno mara nywila sijui nini.
mkukuta na mkulabita. Ehe, tuenda kwenye Ertugrul.
Yeah, Ertugrul imepiga hatua kubwa sana Halima. Lakini pia inasikitisha maana kabila la Kai ni kama limeanza kusambaratika kwa namna moja au nyingine.
Sambaratika.
Kwa sababu pale kijijini walivyokuwa wanahama kuna ugonjwa wa tauni umeingia. Kwa kuna baadhi ya watu pale wanatakiwa wasisafiri, yani waachwe pale.
Umeingia ya. Niona Bi Halima naye alipata kipigo cha mshale.
Yeah, Bi Halima alikung'utwa mshale mmoja mtakatifu, lakini amefanikiwa kufikishwa Aleppo na amefanikiwa kutibiwa. Lakini pia mdogo wake yule Shahzade mdogo, unakumbuka alitekwa kule kwa Babu Mavumbini.
Kudoglu. Is it Kudoglu?
So acha unanichanganya Halima, usinifokee Halima.
Okay. Okay, tuendelee.
Naomba uniache nielezee.
Sawa sawa.
Usinifokee Halima kabisa.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo Shahzade kafungwa kule kwa Babu Mavumbini kule kwa kina Titus. Titus sijui yeye.
Titus.
Yeah. Kwa hiyo yuko kule na komando Kishoka naye katekwa kule, wako gerezani.
Ertugrul kama kawaida ametumwa kule Aleppo. Bado anaendelea kufuatilia mambo kule, na juzi ni kama amekutana uso kwa uso na bwana Titus.
Titus.
Kumbuka Titus na Asiana alimuua mdogo wake. Kwa hiyo mambo ndo namna hiyo.
Mambo ni mazuri ya.
Lakini pia mzee Shah amepona.
Amepata nafuu.
Amepata nafuu, amenyanyuka pale kitandani angalau kidogo.
Suleiman Shah.
Yeah, Suleiman Shah na afu anachanganya yule Haime au Faime. Faime ni wa kwenye Kara Sevda.
Haime, yule anaitwa Haime.
Mama Kekema anaitwa nani?
Faime mama yake Kemal. Anagubu Huyo Haime.
huyo Haime. Yeah, basi usije kupondwa na mawe ukuja kuzani
yanakuponda.
Unayaponda.
Ndani story nyingi kwenye mchongo mpya ndani ya box, lakini muda hautoshi.
Yeah, lakini hiyo ni Ertugrul. Lakini pia Feriha iko pazuri pia. Kama tulivyosema siku ile kwamba ni binti fulani anataka maisha fulani. Alima, kumbe hukunidanganya. Niliangalia makusudi ili nione kama kweli yule binti anaigiza maisha, na ndivyo ilivyo.
Ndio babake anamkuta shuleni kavaa mavazi ambayo sio hajazoea kabisa. Anashangaa.
Mzee kampa kitochi mtoto aende nacho shule, mtoto hataki. Kapewa iPhone. Kapewa iPhone na mchumba wake.
Emir.
Akasingizia kile anachopewa, kile anachopata anasingizia kapewa na rafiki yake anaitwa nani? Chansu, si Sansu. Ni Chansu, si something like that.
Chansus.
Yeah.
Hatari.
Hivyo. Beautiful Stranger hutaki kusikia?
Jamani, Ni hadisie kidogo maana mimi si nilikuwa mbali wiki hii.
Ulikuwa mbali kidogo. Beautiful Stranger kama kawaida yule binti ameondoka kwenye uchizi.
Amepata msaada.
Amepona, fahamu zimekuja na sasa anamfuatilia na kumfuata mchumba wake yule wa zamani. Lakini sasa kila anavyoenda wanakuwa wanapishana. Ile waje wadada ile uso kwa uso na vitu kama hivyo.
Du, balaa. Anyway, mtazamaji, labda nikukumbushe ratiba ya tamthilia zetu hapa Azam TV.
Au unataka kusikiza kuhusu shilingi pia?
Azam tu shilingi, unataka kuniambia? Dani muda anatupa mkono. Je, Leila anatusubiria. Jamani, leo tupo kwenye na Leila kwenye Spotlight. Dani anataka kumalizia Leila muda wake. Nikukumbushe tu ratiba ya tamthilia zetu zinazoendelea kwenye channel ya Azam 2.
Yeah.
Saa 1 kamili tunaanza na Feriha mpaka saa 2 ambapo tunakuja na Sultan. Halafu saa 3 tunaenda na Kara Sevda, saa 4 tunaenda na Ertugrul, lakini saa 5 tunarudia tena Feriha. Kama wakati saa 1 inaonyeshwa ulikuwa bado hujafika nyumbani, na imani saa 5 utakuwa ushatulia zako, ushakula, umerelax, unafuatilia tamthilia pendwa kabisa ya Feriha.
Utakuwa umeshafika ya.